Kwake nyumba hii iko mbali na yeye kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza maneno yake kusema wal aqibatu, na mwisho mwema, lilmuttaqina, utathibitika kwa mchao Mwenyezi Mungu fakat. Hiyo ni sura Al-Qasas na aya nambari 83. Ndani mle alikuwemo Abdullah bin Mas'ud kwenye kikundi kitoka na Mtume. Wameanza kwanza kutamkiwa maneno mazito, watu wote kimya. Abdullah bin Mas'ud wa badaa Ibn Mas'ud yuwajjihu as'ilatan. Ibn Mas'ud akawa shupavu kidogo, akavunja kimya kile pale, akaanza kutia maswala kwa Mtume. Akaanza masala ila Rasulillah, kumpa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa Ibn Mas'ud hadha, na Ibn Mas'ud huyu rajulun, kwa ufupi katika tarehe ya masahaba yeye ni mtu indama tahaddatha an nafsihi, wakati anapozungumza kuhusu nafsi yake, qala, amesema walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqi, mimi ninaapa kwa yule ambaye alimpeleka Muhammad kwa jambo la haki. Mimi nasemaje? Ma fil Qur'ani aya, hakuna ndani ya Qur'ani haya hata moja, illa wa ana a'lamu, isipokuwa mimi ninajua, mata nazalat, lini imeteremka aya hiyo, wa aina nazalat, na wapi imeshuka, wa limadha nazalat, na kwa nini imeshuka, mimi ninajua. Moja ya sifa alionayo hii, yuko pale kama anaongoza kikosi kuvunja ukimya mbele ya Mtume. Walaqad safahahu nabiyu, siku moja bwana Mtume alimpa mkono Bi Masudi, dhata yaumin, wa wadaa yadahu, akaweka mkono wake mtukufu bwana Mtume fi yadi Ibn Mas'udi, kwenye mkono Ibn Mas'udi. Alipoweka, fawajada fiha jirahan, akakuta ndani yake Ibn Mas'udi ana jeraha kidogo, akarusha mkono kaumia kidogo hivi.